الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kama tulivyotangaziwa kwamba insha Allah leo siku ya Jumamosi ya Sabt kutakuwa na daura ya akina mama wakati wa asubuhi saa 4 mpaka saa 6, na alhamdulillah ilifanyika, ilisimamiwa na al-akhi Abu Daud, Allah yahfadhu. Kadhalika baada al-asri ya leo siku hii ya Jumamosi ya tarehe 2 Shaaban tutaanza risala iliyokuwa imetajwa ni kwamba dharura tufahami alkitabi was sunna, lakini kwa kuwa kuna risala mbili baina al-asri mpaka al-isha, tutaanza na risala kuhusiana na ahkam za as-siyam. Kuna maswali na majibu kuhusu mambo ya saumu. Risala ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala imekusanya yale maswali na majibu yake, sualun wa jawabun fi ahkami as-siyam, swali na jawabu kuhusu hukumu za saumu. Kwa hiyo inshallah itakuwa tunasoma kidogo kidogo risala hii kila siku. Nafikiri dharura tunaweza tukasoma leo na kesho, au inaweza tukasoma leo pekee yake, tegemea tutaangalia namna tutavyokuwa na nashati na ile ya kusoma, lakini hii tutakuwa tunakwenda kwa kidogo kidogo na rasaili nyingine ambazo tumezichagua kama tatu au nne kama itavyotangazwa inshallah. يقول الشيخ رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. النية. Jambo la kwanza, swali limekuja kuhusiana na masala ya nia. Swali linasema: hal niyatu siyami ramadhana kafiyatun an niyati sawmi kulli yawmin ala hidatin? Hal niyatu siyami ramadhana kafiyatun an niyati sawmi kulli yawmin ala hida? Je, kunuia, yanakusudia ile siku ya kwanza, kunuia siku ya kwanza katika mwezi wa Ramadhani. Hal niyatu sawmi Ramadhan, kunuia nia ya kufunga Ramadhani ile siku ya kwanza tu kanuia hivyo, kafiyatun, kunatosheleza kuwa ndiyo nia ya mwezi mzima. Yani kama maneno yalivyokaa, kama kusema kafiyatun kunatosheleza an niyati kulli yawmin, an niyatu sawmi kulli yawmin ala hida, kunuia kila siku peke yake. Sawa, ndio kunuia siku moja moja. Je, kunuia siku ya kwanza ya Ramadhani kwamba utafunga mwezi mzima inatosheleza, sawa, kuacha kunuia siku moja moja au kuacha kunuia kila siku peke yake? Lakini mimi swali katika tarjama, manake risala hii nimefanya tarjama yote, swali nimeliweka kwamba je, kunuia siku ya kwanza katika mwezi wa Ramadhani kunatosheleza kuwa ndiyo nia ya mwezi mzima? Ndio swali nilivyoweka hivi. Ilikuwa neno kama neno lilivyokaa, mimi nazungumza makusudio hilo swali lilivyokaa. Umeelewana? Je, kunuia siku ya kwanza katika mwezi wa Ramadhani kunatosheleza kuwa ndiyo nia ya mwezi mzima? Ile siku ya kwanza kwa mimi nitafunga mwezi wa Ramadhani, Kwa hiyo je, imeshatosheleza kuacha kunuia kila siku au kila siku utanuia upya? Nadhani tumeelewana. Katika jawabu Sheikh asema kuna akwali zinazotajwa na chuoni na khilafati, si kusudii kutaja mambo hayo. Takwenda hivi risala ilivyokaa. Niyatu siyami ramadhana fi awwalihi, niyatu siyami ramadhana fi awwalihi, nia yani kunuia kufunga mwezi mzima wa Ramadhani, fi awwalihi, mwanzo wake, kunuia pale mwanzo wake. Kwa hiyo katika jawabu nimeandika nia ya siku ya kwanza ya Ramadhani, kunuia kule siku ya kwanza ya Ramadhani, kafiyatun, inatosheleza nia hiyo. Wala yahtaju ila tajdidi niyati likulli yawmin, wala hahitaji kuifanya upya nia kwa ajili ya kila siku, wala hahitaji kuifanya upya nia yake mtu kwa ajili ya kila siku, yani kila siku ukanuia upya, kila siku ukanuia upya, kila siku ukanuia upya, kunuia kwamba wewe utafunga mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani si siku moja wala mbili, ni mwezi mzima. Hakuna tatizo katika hilo. Ndio maana mbele akasema Allahumma, hivyo ndivyo, illa isipokuwa an yujada sababun, ipatikane sababu, yubihu alfitra, inayohalalisha mtu kufungua mchana, ameumwa, amesafiri, mfano mambo kama hayo. Huyo akitaka kuendelea na saumu atanuia upya. Kwa hiyo imekuja sababu ya kufanya nini iliyomfanya yale mchana. Allahumma, hivyo ndivyo tulivyoeleza kama alivyosema, illa isipokuwa an yujada sababun, ipatikane sababu yubihu alfitra, inayohalalisha mtu kula mchana, kufungua mchana wa Ramadhani, amesafiri au mtu alikuwa anaumwa. Fayuftiru fi athnai shahr, atafungua katika katikati ya mwezi, kwa maana akiwa mgonjwa atakula hata kama Ramadhani ipo bado. Fahina idhin, wakati huo sasa, la budda min niyatin jadida, atakapotaka kuendelea na saum ni lazima alete nia upya, anuie tena. Kwa maana mtu ameumwa mfano siku 5 katikati ya Ramadhani, baadaye akapona na Ramadhani ipo, anapotaka kuendelea anuie upya tena kwamba atafunga mwezi wa Ramadhani. Kwa suala la nia ameelezea upande wa kutosheleza nia mwanzo wa mwezi inatosheleza katika mwezi mzima, isipokuwa je sababu kama mwanamke ameingia katika hedhi, akitoharika bitanuia, atanuia upya kurudi tena katika ibada. Tuko pamoja mashekhe? Naam. Na hapo maneno mengine katika vitabu ukifungua kuna maelezo mengi wanachuoni na adilla na kadha. Kipengele cha pili akataja al-imsaku. Al-imsaku ni mtu kujizuia, au wengine sema kujizuilia. Al-imsaku. As-sual limekuja, ma hukmu al-akli wash-shurbi wal-muadhdhinu yuadhdhinu. Ma hukmu al-akli wash-shurbi, ni ipi hukumu ya kula na kunywa? Walmuadhdhinu yuadhdhinu, na hali ya kuwa muadhini anaadhini adhana ya alfajiri, alafu wewe una kinywaji unakunywa, anakusudiwa adhana ya pili, au kuna chakula tonge liko mdomoni wala, alafu huku inaadhiniwa adhana ya pili, ile adhana ya kuingia alfajiri, ni ipi hukumu yake? Au baada al-adhani biwaqtin yasirin, au baada ya adhana lakini kwa kitambo kidogo.
Kitambo kidogo kabisa, dakika mbili tatu, lakini wewe ukawa kuna chakula kipo mdomoni mwako au kuna kinywaji umekamata unakunywa. Wala siyama idha lam ya'lam, na hasa hasa idha lam ya'lam, akiwa hajui tuluu alfajri, kuchomoza kwa alfajri tahdidan, yani mwisho wa kuchomoza kwa au mwanzo wakati ule wa kuchomoza alfajiri haujui. Hasa ikiwa hivyo hakujua wakati wa kuchomoza alfajiri, hasa kwamba wakati gani, tahdid kwamba wakati fulani, hasa hasa ikiwa hakujua wakati wa kuchomoza alfajiri, lakini adhana ya pili ikiadhiniwa, yeye ana chakula mdomoni au ana kinywaji au kwa dakika chache baada ya adhana. Sheikh anasema al-ibratu bitulu'i al-fajr, mazingatio ni kuchomoza kwa alfajiri. Sheria imetundika mwanzo wa kuanza kufunga ni kuchomoza kwa alfajiri, alfajiri ya kweli ile ya swala ndio mwanzo wa saumu, na mtu amezuiliwa bali ni haramu kula, kunywa au mtu kustarehe na mke wake. Kwa hiyo al-ibratu bitulu'i al-fajr, fa idha kana al-muadhdhinu thiqatan, akiwa muadhini ni mwaminifu, maana yake ni mtu anachunga nyakati. Maana waadhini wa sasa hawana mambo kama hayo. Mtu anaweza kuadhini akakimu hapo hapo, muda umekwenda, wala hajali mambo ya adhana, wachungi. Lakini ikawa mtu anachunga wakati, ni mwaminifu katika lile jukumu alilopewa. Katika vitabu vya fiqh wanaandika hivyo, almuadhdhin mu'tamanu, mwenye kuaminiwa. Maana akiadhini watu wataswali, hata kama msema urongo watu sipashaadhiniwa na watu watafungua. Kwa hiyo muadhini inabidi achunge nini jambo alilopewa na fiqh nalo. Si kwamba mtu anayepewa kazi ya kuadhini ni mtu asiyesoma, labda na kigenge chake karibu na msikiti kama wafanya, au mtu asoma mzee amestaafu, kwa hiyo tutamweka muadhini. La, Bilali hakuwa kwamba ni mjinga. Adhana mtu anajifunza, na inapendeza mtu kuwa karibu pia kupatikana. Kwa hiyo inawezekana mtu yupo karibu, anaishi nyumba ya karibu, lakini anaijua ile nini adhana. Si kwamba ile kuishi karibu ndo lazima awe muadhini hivyo, la, isipokuwa awe anaijua ile adhana, kwa sababu kuna matamko yake, kuna kuharibu mtu maana, yote hayo yapo. Almuhimu kwamba mazingatio ni kuchomoza kwa alfajiri ya kweli atakapokuwa muadhini ni mwaminifu. Wayaqulu innahu la yuadhinu hatta yatlu alfajr, na anasema kwamba yeye huwa kawaida yake haadhini mpaka ichomoze alfajiri, anajulikana kwamba yuko hivyo. Fa innahu idha adhana, kwa hakika akiadhini muadhini huyo, wajaba alimsaku bimujarradi samai adhanihi, itawajibika kujizuia kwa kule kusikia tu adhana yake, kwa kuwa ni mwaminifu. Tumeelewana? Kwa kuwa ni nini? Mwaminifu. Wa amma idha kana yuadhinu ala tahari, ama akiwa anaadhini kwa kujichunga. Kuna wengine wanasema tunajichunga dakika 10 kabla ya alfajiri itabidi tuadhini ili watu wasije wakala alfajiri. Kwa dakika 10 anajichunga, hachungi wakati, yeye anajichunga. Fa innal ahwata lilinsani, iliyokuwa kujiondoa kwenye shaka kwa mtu, kujitoa katika shaka anapoadhini mtu huyo, mtu kujiondoa katika ahwatu, kuchukua tahadhari. Fa innal ahwata lilinsan, kwa hakika kujiondoa katika shaka kwa mtu, ay yumsika an inda samai adhani almuadhdhin, ajizuie wakati wa kumsikia muadhini huyo pia kwa kujiondoa kwenye shaka. Labda mtu awe anafahamu kwamba alfajiri ya kweli bado haijafanya nini, haijafika. Akiwa anajua hivyo sawa. Kwa hata kama ameadhini, lakini anafahamu kwamba kuna dakika 10 15 bado. Lakini kama hajui, kujiondoa kwenye shaka afanye nini? Ajui, kwa sababu hajui.
Na muadhini amefanya nini? Ameadhini. Lakini mtu anayefahamu anajua kwamba wakati ni bado kuna dakika 15 bado alfajiri haijaingia. Kwa hiyo mtu kuwa amekunywa maji au amekula kitu chochote, si hakuna makosa katika sheria. Kadhalika katika masala mengine kuhusiana na imsak, idha tasahhara as-saimu mu'taqidan annahu laylun, pindi mtu akila daku, yule anayenuia kufunga, idha tasahhara, atakapoamka kula daku, as-saimu, mwenye kunuia kufunga, mwenye kutaka kufunga, mu'taqidan annahu laylun, hali ya kuwa anaitakidi kwamba huo ni usiku, huo muda anaokula ni nini? Ni usiku. Fatabayyana ba'da dhalika, ikambainikia yeye baada ya hapo, anna alfajra qad tala, kwamba alfajiri imechomoza. Yeye wakati anakula anaona bado ni usiku. Mfano mtu anakula anasikia watu wala dhalin msikitini, au anasikia imamu anasoma msikitini, lakini yeye alijua bado ni usiku. Ikambainikia kwamba alfajiri ilikuwa tayari imechomoza. Fama hukmu siyamihi dhalika alyawm, fama hukmu siyami dhalika alyawma, ni ipi hukumu ya funga yake katika siku hiyo? Fama hukmu siyamihi dhalika alyawm, ni ipi hukumu ya funga yake katika siku hiyo? Aendelee au funga yake imebatilika? Jawabu likaja, siyamuhu sahihun, funga yake ni sahihi, kwa sababu mtu akiwa anakula akiwa anajua kwamba huu ni usiku, baadaye ikambainikia kwamba alfajiri imechomoza, hakuna kosa katika sheria, hakuna kosa katika sheria, hajafanya makusudi. Kadhalika kuna swali lingine katika nukta chini ya nukta ya al-imsak. Sheikh anasema nara ba'd at-taqawimi fi shahri Ramadhan, tunaziona baadhi ya kalenda katika mwezi wa Ramadhan, zinatengenezwa kalenda nyingi. Yudau fihi qismun yusamma al-imsak, huwekwa sehemu, inaandikwa sehemu, imeandikwa inaitwa kujizuia na kula, wakati wa mwisho kujizuia na kula alfajiri. Panawekwa sehemu inaandikwa hivyo, mwisho wa kula alfajiri, wakati wa kujizuia, wakati wa sawa, inawekwa ndio kismu hiyo ipo mahali panaandikwa hivyo. Wa huwa na hiyo kismu yuj'alu qabla salati alfajri, hujaliwa kabla ya sala ya alfajiri, inawekwa hivyo binahwi 10 daqaiqa au rubi sa'atan, kiasi cha dakika 10 au robo saa. Yawezekana mwisho wa kula ni saa 11 kamili. Kama Ramadhani iliyopita inawezekana mpaka saa 10, 11 dakika 10, ilikuwa pasa 11 na robo mfano. Lakini ule muda wa kujizuia wanaandika saa 10 na dakika 50. Kuna dakika karibu 20 au dakika ngapi? 15 au 10 kama wasema Sheikh. Wa huwa yuj'alu qabla salati al-fajr binahwi 10 daqa'iqa au rubi sa'atan, robo saa, dakika 10 au robo saa. Sheikh anasema swali, fahal hadha lahu aslun min as-sunnah, je, jambo hili lina dalili yoyote katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Pana vitu viwili tunavyozungumza sisi, kuna kuwa jambo lina asli na kuna nukta nyingine tutahitaji. Je, kuna maelekezo yoyote kwanza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu ajizuie kabla ya dakika 15? Yani ndio kinachozungumzwa, ipo hiyo?
Am huwa min albid'i, au hiyo ni katika mambo ya uzushi yaliyozuliwa? Aftuna majurin, wa muulizaji ameuliza hivyo, aftuna majurin, tupeni fatwa hali ya kuwa ni wenye kulipwa ujira nyinyi. Waombea dua wale wanaochua, tupeni fatwa, tujibuni hali ya kuwa ni wenye kulipwa ujira. Jawabu likaja, hadha min albid'i, hili ni katika uzushi. Walaysa lahu aslun min as-sunna, na halina ushahidi asli. Asli manake hakuna hadithi katika sunna, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali sunnatu ala khilafihi, bali sunna ipo kinyume chake, ndio ilivyokuja ku sunna kinyume na hivyo. Lianna Allah qala fi kitabihi al-aziz, kwa sababu Allah amesema kwenye kitabu chake kitukufu, wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu, mpaka ubainike kwenu weupe wa alfajiri, min alkhaytil aswadi min alfajri, yani mpaka ubainike kwenu weupe wa alfajiri kutoka katika weusi wa usiku. Hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswadi min alfajri, mpaka ubainike kwenu weupe wa alfajiri kutoka katika weusi wa usiku. Kwa hiyo sheria haijazungumza habari ya mtu dakika 10 au 10. Kwanza hilo lifahamike hivyo. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha timizeni saumu mpaka usiku. Usiku wa hapa tafsiri yake mpaka kuzama jua, kwa tafsiri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja tulikuwa tuzungumza hivi niko Lamu, mshia mmoja akasema, kwa sababu mashia wana katika taratibu zao kufuturu mpaka zitoke nyota, mpaka zingie giza, kama Yahudi. Mayahudi wanafuturu hivyo mpaka zitoke nyota. Akasema kwa sababu kwenye Qur'ani imezungumzwa nini? Usiku, thumma atimmu siyama ila al-layl. Lakini katika neema ya Ahlusunna hii ni Qur'ani. Mtu wa kwanza alikuwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Al-lailu, Mtume hata katika hadithi anasema hivi, idha aqbalat al-lailu min ha huna, ukija usiku kutokea huku, wa adbarat an-naharu min ha huna, na mchana ukaondoka kutokea huku. Kwa hiyo usiku giza likiingia, ndio maana haishurutishi, yani jua likizama ndio al-lailu ya kufungua. Sawa, kwa sababu nususi hadithi zipo, Mtume ndio anayebainisha Qur'ani. Sawa, yeye ameletwa litubayina linnasi ma nuzila ilayhim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anayebainisha. Ndio maana wanawachuoni wanasema vipi, al-umratu la tadhurru, wekundu haudhuru. Jua likizama linaacha athari nyekundu. Athari nyekundu haizuii mtu kufungua. Muhimu kudhibiti jua kufanya nini? Hata kama imebaki sehemu kama hii usifungue mpaka jua lote lizame. Lakini likizama linaacha athari ya nini? Nini ashafaqul ahmar, katika vitabu vya fiqh wanasema ndio muda wa swala ya magharibi. Sawa, inda shafaqi al-ahmar, mawingu mekundu. Kwa maana jua likizama huo kuna athari ya wekundu inafanya nini? Inabaki. Haimzuii mtu kufungua. Si kwamba jua halijazama, bali hiyo ndio alama kwamba jua limefanya nini? Limezama. Likitua jua linakuwa hivyo. Kwa hiyo muhimu kwamba mtu kuhakikisha jua limezama. Watu wanaokaa kwenye miji kama hivi muda mwingine inakuwa ni dhiki. Sawa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakiwa safari anamwambia Bilali radhiallahu anhu apande juu ya mnyama aliangalie, je, jua limezama? Tumeelewana? Kwa sababu kama tusubiri usiku nyota zitoke, hakuna haja ya kupanda juu kuangalia, si tukikaa tutaziona. Lakini ahakikishe jua limezama. Wapo safarini, namwambia hivyo, ahakikishe jua limezama. Na baadhi ya sehemu watu wanafanya hivyo, utakuta wanapanda kuangalia kama jua lifanya nini, limezama. Sababu hivyo ndio ilivyo, ndio ilivyo. Kwa hiyo maana ya al-lail ni al-lail aliyosema nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana kama Qur'an tafasiri hivyo utakwambia kama ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadi, itakuwa kesho kesho basi.
Kesho Jumapili ndio hivyo, kwa sababu ghadi yako wewe uliojifunza kwenye Aljadid usio kitu gani huko ni kesho. Qur'ani na namna yake ya kutafsiri. Kwa hiyo tutamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa anafungua vipi, alielezea vipi aya hii na walivyoelewa masahaba walielewaje. Kwa hiyo Sheikh anasema waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema inna Bilalan yuadhinu bilailin, hakika Bilali anaadhini wakati wa usiku, fakulu washrabu, kuleni na kunyweni, kwa sababu Bilali akiadhini adhana ya kwanza haizuii mtu kula na kunywa, alikuwa anaadhini hivyo. Hatta tasma'u adhana ibn Ummi Maktum, mpaka muisikie adhana ya Ibn Ummi Maktum, kwa sababu yeye alikuwa anaadhini adhana ya pili ile alfajiri ya kweli. Fa innahu la yuadhinu hatta yatlu'a alfajr, kwa sababu yeye haadhini mpaka ichomoze alfajiri. Kwa hiyo hapo mkisikia adhana ya Ibn Ummi Maktum hapo jizuieni, lakini adhana ya Bilali inawaruhusu kula. Kwa hiyo hizi ni ushahidi wa hadha al-imsaku alladhi yasna'uhu ba'dhu an-nasi, na huku kujizuia ambako wanakutengeneza baadhi ya watu, wao wametengeneza wao tu hivyo, ziadatan ala ma farada Allahu azza wa jalla, hali ya kuwa ni ziada juu ya kile alichofaradhisha Allah. Wameleta ziada juu ya kile alichofaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala, fayakunu batilan, kuna kuwa kujizuia huko ni batili. Wa huwa min at-tanattu'i fi dinillah, na huko ni kuvuka mipaka ndio katika dini ya Allah. Umefanya tanattu, yani hapa ndio ulipoambiwa kitu ufanye mpaka hivi, ukataka kwenda huko tanattu katika tafsiri, watu wengine wafanye katika dini pia kuielewa, kutia uzito, ukavuka mipaka, kutia uzito katika dini, na huko ni kuvuka mipaka, kutia uzito katika dini na kuvuka mipaka katika dini ya Allah. Wakati qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema halaka almutanatti'una, wameangamia wale wenye kuvuka mipaka. Tena alisema mara tatu neno hilo, halaka almutanatti'una, halaka almutanatti'un, wameangamia wale wenye kuvuka mipaka. Kwa hiyo suala la muda liko hivyo, labda waweke muda kama huo, lakini kwa sababu mtu anaweza kuacha kula zimebaki dakika 10 akaogopea kwa sababu ya nini? Kalenda iliyowekwa, lakini angeweza kunywa na angeweza kula. Baada ya hapo Sheikh ameleta mufattiratu as-siyam, vyenye vitenguzi vya saumu, vyenye kufunguza vitenguzi vya saumu. Ma hiya almufattiratu allati tufattiru as-saima, ni vipi vitenguzi ambavyo vinamfunguza mwenye kufunga, vinamfanya kuwa amefungua mambo hayo. Almufattiratu fi alqur'ani thalathatun, vitenguzi ndani ya Qur'ani vimetajwa ni vitatu, ndio vilivyotajwa. Al-aklu wash-shurbu wal-jima'u, kula, kunywa na kufanya jimai, tendo la ndoa. Mtu akafanya tendo la ndoa na mkewe, ndio iliyokuwa akrabu. Kwa maana hata mtu akisema kwamba haijaambiwa mtu akizini, mbona haijatajwa kwenye Qur'ani? Sawa. Sasa ikiwa mwenye mke pia amekatazwa, je, wewe tangu hapo haramu ulimpataje mtu huyo mwenye mkewe pia ambaye halali yake ameambiwa asifanye? Qur'ani iko hivyo. Kwa hiyo fanisbatu lilakli washurbi, fabinisbati lilakli washurbi, kwa kuzingatia kula na kunywa, kwa yani ama kula na kunywa, sawaun kana halalan am harama, ni mamoja imekuwa chakula hiko ni cha halali au haramu. Chako wewe mwenyewe cha halali fai au cha haramu pia kinafunguza. Sio kwamba si changu mwenyewe bwana, halali yangu. Hapana. Upande wa kula na kunywa ni mamoja imekuwa chakula cha halali au haramu. Wasawaun kana nafi'an am darra, na ni mamoja kilikuwa chakula hicho chenye manufaa au chenye madhara, pia umefunguza. Sio kusema kwamba kitu chenyewe kwanza kimeharamishwa mtu kula, lakini kwa kuwa umekula umefungua. Wa sawaun kana qalilan am kathira, ni sawa sawa mamoja kimekuwa kingi au kichache au kingi. Wa ala hadha fashurbu ad-dukhani mufattirun au muftirun, sawa na juu ya msingi huu fashurbu ad-dukhani, kuvuta sigara, mufattirun, kunafunguza. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni haramu tumbaku, ndiyo haramu, lakini kwa kuwa umefanya nini, umetumia kwa sababu ile ndio shurbu dukhani, kunywa sigara, kuvuta sigara yote, lakini ni shurbu dukhani, mtu anafungua. Kwa hiyo vitenguzi hivi kula na kunywa viko hivyo. Athalith waljima'u wa huwa aghladhu anwa'i almufattirat. Jambo la tatu, kitenguzi cha tatu ni kufanya jimai katika mchana wa Ramadhani, mtu kutangamana na mke wake katika mchana wa Ramadhani. Sheikh akasema wa huwa aghladhu, na jambo hilo au kitenguzi hicho ndiyo aghladhu anwa'i almufattirat, ndiyo aina iliyo kubwa zaidi katika aina za vyenye kufunguza. Katika jambo kubwa kabisa ni mtu kufanya tendo hilo mchana wa Ramadhani. Liwujubi alkafarati fihi, kwa kuwajibika kutoa kafara ndani yake. Kula na kunywa hakuna masala ya kafara, isipokuwa mtu atatakiwa kufunga. Lakini suala la jimai kuna kulipa ile siku na kuna kutoa kafara. Kwa hiyo hili ni kubwa kubwa zaidi. Wal kafaratu, na kafara ya kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, hiya itqu raqabatin, ni kuacha mtumwa huru. Kama una mtumwa, kumwacha mtumwa Muislamu huru. Fa in lam yajid, akikosa, hakikosa, yani kama hakupata mtumwa, fasiyamu shahrayn mutatabi'aini, kufunga ni kufunga miezi miwili mfululizo, hakuna kuacha. Ukiacha siku moja bila udhuru unaanza moja. Kufunga miezi miwili mfululizo. Fa in lam yastati', akishindwa kufunga miezi miwili mfululizo, labda mtu mzima au mtu ana maradhi, fa it'amu 60 miskinan, basi atawalisha maskini 60, chakula cha kushiba, kawakusanya pamoja wakala chakula cha kushiba, ndo kafara ya mtu mwenye kufanya tendo hilo la ndoa mchana wa Ramadhani. Arabi'u, kitenguzi cha nne, inzalul manii biladhatin, kujitoa manii biladhatin, kutoka na manii kuliko kujisikia, kwa kujisikia raha. Si kama mtu amekaa ametoka wenyewe, lakini yeye akapata raha katika kujitoa kutoka na manii. Walakin laysa fihi kafara, lakini jambo hili halina kafara. Lianna al-kafara takunu fil jima'i khasatan, sababu kafara hasa inakuwa katika swala la jimai, imehusika kafara inahusu suala la tendo la ndoa. Kwa hata kama mtu amekaa mazingira alafu akatamani mpaka akamtoka manii, pia yeye anachotakiwa kuilipa ile siku, lakini si kutoa kafara. Tofauti na mtu kama amemtoka wenyewe. Inawezekana mtu amelala mchana, ameamka ametoka na manii, hakuna kafara na somo yake iko sahihi.
Wala hakuna neno katika isipokuwa na janaba atakoga janaba, lakini saumu iko sahihi kama ameota usingizini, amelala mchana wa Ramadhani, iko sahihi. Tuko pamoja lakini na haya. Alkhamisu, kitenguzi cha tano, al-ibru allati yustaghna biha 'ani at-ta'ami wash-sharabi wa hiya al-mughdhiya, sindano, kuchoma sindano, sindano ambayo yustaghna biha, hutosheleza kwa sindano hiyo, ani at-ta'ami wash-sharab, kutosheleza na kula na kunywa, kama vitamini C vile vile. Mtu inawezekana hawezi kula na kunywa, lakini akichomwa sindano hii inakaa kama nafasi ya mikula au amekunywa, inakaa badali. Yustaghna biha, sindano ambayo inakaa badali ya kula na kunywa. Mtu akichomwa ni kama vile amekula. Tumeelewana? Mambo ya vitamin ipo ambayo inamfanya kwamba mtu hawezi kula au kunywa, lakini akichomwa sindano hii kama imekaa nafasi angekula kitu au angekunywa kitu. Kwa hiyo ipo kama hivyo. Hiyo yote mtu anakuwa amefungua kufanya hivyo, kwa sababu vile vimekaa nafasi ya kula au kunywa. Si kwamba kila kitu sio kitu kitapitia mdomoni. Kuna kitu kinapitia mdomoni, njia ya kawaida ya kula. Kikipita isiyokuwa njia nyingine, kama vile kuna vidonge vinatiwa katika tupu ya nyuma, labda akina mama au mambo ya uchu, havifunguzi. Lakini hii mtu anachoma sindano inaingia kwenye mishipa, maana yake inawezekana mtu kwa kuwa amekosa maji, lakini ikija hiyo anakuwa kama amekunywa maji, ule mwili wake anarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo imekaa nafasi ya maji ile kilichoingia mwilini mwake, ndio inavyohukumiliwa na hukumiliwa hivyo. Kwa hiyo Sheikh ameeleza hiyo al-ibru, sindano hiyo. Tayib, kwa hiyo moja inakuwa al-ibra, ibarun jamu, sio al-ibratu sindano, al-ibaru maana ni sindano nyingi kwa jamu, al-ibaru allati yustaghna biha an at-ta'ami wash-sharab wa hiya al-mughdhiya, nayo ni maana ni kama kusema yeye kufanya nini, al-mughdhiya, wa hiya al-mughdhiya, na sindano hiyo ni kufanya nini, kama vile kusema kulisha mfano, sio kwa sababu nafasi yake imekaa kama imemlisha yule mtu, ile sindano kama imemlisha yeye, hawezi kula wala kunywa, lakini sindano al-mughdhiya imemlisha, kwa hiyo ni yenye kulisha yule mtu, imemlisha, inatambulika kama hivyo. Amma al-ibaru ghairu al-mughdhiya, ama sindano ambazo si zenye kulisha, fala tufsidu siyama, haziharibu funga. Kwa hiyo mtu apigwe sindano ya malaria sawa, si kadha, sindano kama hizo hazimo katika hilo. Sawa akhadha al-insanu bilwaridi au biladalat. Kwa hiyo sawa sawa ilidungwa kwenye mshipa waridi, kwamba imetafutwa mshipa ikadungwa sindano hiyo, haifunguzi kama imedungwa kwenye mshipa au adalati au kwenye misuli, yote haina neno. Kama imedungwa kwenye mshipa au kwenye misuli inachomo, hizo hazifunguzi, isiyokuwa yenye kulisha. Liannaha laysat aklan wala shurban, kwa sababu huko si kula wala si kunywa, yani sindano hizo hicho kinachokifanya sindano hizo sio kula wala kunywa. Kwa maana sindano ya malaria mtu anayochovwa, kile kinachofanyika na sindano hiyo hakuitwi kula wala hakuitwi nini kunywa, hakuitwi hivyo. Lakini sindano ambayo kile inachokifanya inakaa nafasi kama imelisha kitu au imemnywesha yule, hiyo ndio ambayo inafunguza. Kwa hiyo huko sio kula wala si kunywa, wala bimaana al-akli washurub, wala hakuna maana ya kula wala kunywa, si kula wala si kunywa, wala hakuna maana ya kula wala kunywa, haiambiwi hivyo. Asadisu, kitenguzi cha sita, alqai'u amdan, kujitapisha kwa makusudi. Wa in ghalabahu alqai'u falaysa alayhi shay'un, Na kama kukimzidia yeye kule kutapika, kukimshinda, ghalabahu, kukimshinda alqai'u kule kutapika, falaisa alayhi shay'un, hakuna kosa lolote juu yake. Inawezekana imekuja ameshindwa kuzuia, kwa hiyo funga yake iko sahihi, lakini akijitapisha ndio funga imetenguka. Lakini kama atatapika yeye hakuweza kujizuia, imemjia akatapika, hakuna kitu, kwa maana funga yake iko sahihi, hakuna neno katika hilo. Hiki kitenguzi cha sita. Asabiu, kitenguzi cha saba, khuruju dami alhaidhi au nifas, kutokwa na damu ya hedhi au nifasi, hasa hili jambo la mwanamke kwa mwanamke. Fa idha kharaja min almar'ati, ikitoka kwa mwanamke, walau qabla alghurubi bilahdhatin, ijapokuwa kabla ya kuzama jua kwa kitambo kidogo, chache kidogo kabisa, dakika 5 zimebaki kabla jua, lakini halijazama, fasada as-sawm, imebatilika funga yake. Naelewana? Wala asikasirike, ndio maumbile, wala asimchukie Mola wake, ndio maumbile. Wa in kharaja ba'da al-ghurubi bilahdhatin wahida, na ikitoka damu hiyo baada ya kuzama jua, sawa, kwa muda mchache kabisa, dakika 2-3 tu, lakini jua lishazama, sahha sawmuha, sawa, imekuwa ni sahihi funga yake, ni sahihi saumu yake, basi funga yake ni sahihi, hakuna neno hili. Labda katika swala ndo wanawake wanatakiwa wawe na tahadhari. Lau kama mtu wakati wa swala umeingia, alafu yeye akachelewa kuswali, kampata damu ya hedhi, na ndani ya swala wakati umeingia swala ile atakuja kuilipa baada ya kutaharika. Ndani ya swala saa 7 kamili, 7:30 hajaswali mpaka saa 8 imetoka damu ya hedhi. Kwa hiyo imempata damu ya hedhi wakati yeye alikuwa ni katika watu wanaotakiwa kuswali, sawa, ule wakati umemkuta, hata kama yupo katika uchungu, sawa, kabla haijaanza kutoka damu ya nifasi, haijatoka damu ya nifasi, lakini yupo katika uchungu, wakati wa swala umeingia, kama atashindwa kuswali alafu baadaye akatoka akajifungua, atakuja kuilipa swala ile. Maana yeye ilivyoingia swala wakati ilikuwa anaweza kuswali, tofauti kama ishaanza kumtoka damu ya nifasi inatangulia damu, ikianza kumtoka hivyo kweli hapo itakuwa, alafu kabla ikaingia wakati wa swala, wakati ashaanza kuingia katika hali hiyo. Tena wanasema wanawachuoni, damu ambayo baadaye alijifungua, kwa sababu inawezekana imetoka alafu alipokwenda kule, wala inawezekana muda mwingine imetoka damu wala si ya kuzaa, baadaye kwenda kule akakaa wiki nzima hajajifungua, swala ile atakuja kuiswali kwa sababu hakuna neno, damu ile ni damu fasadi, haina hukumu katika sheria. Lakini damu ambayo imefuatiwa na kuzaa, hiyo ndio ambayo damu itakuwa ni inaingia katika hukumu ya nifasi. Lakini ambayo haikufuatiwa na kuzaa, mara amerudishwa tena nyumbani, madaktari sema huyu mtamleta baada ya siku 3 4. Kwa hiyo damu ile haina hukumu yote. Au ilitangulia siku moja mbili kabla, alafu baadaye akazaa, sawa. Lakini kama hakuzaa, swala zile atazilipa alizoziacha. Labda mwanamke ameanza kuona alama za kujifungua jioni kama hivi, akaona kuna kama damu inatoka, akakaa mpaka kesho pia hajajifungua. Yeye anaona kwamba damu ile ni nini? Ile ya uzazi. Lakini imefika siku ya Jumatatu, si Jumapili, Jumatatu wanaambia huyu bado arudi tu nyumbani, alafu ile damu haipo. Swala alizoziacha siku mbili ataswali, sababu damu ile haikufuatiwa na kuzaa, kwa hiyo sio damu ile. Madhala amerudi hakuzaa, ile damu ya fasadi ni damu chafu tu, ataswali, atazilipa zile swala. Ndivyo wanavyoeleza wanachuoni hivyo. Lakini katika masuala ya saumu ni kama hivi tulivyoona. Athaminu, kitenguzi cha nane, ikhraju dami bilhijama. Ikhraju dami bilhijama, kutoa damu kwa kufanya hijama. Wengine wanasema kuumika au kupiga chuku, wengine wanasema kudunga mshipa.
Majina mbalimbali, maeneo wanatumia maeneo mbalimbali mno hayo, lakini hijama neno maarufa kwenu kutumika hivyo. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, liqauli rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema aftara alhajim walmahjum, amefungua mwenye kufanya hijama na mwenye kufanyiwa. Amefungua mwenye kufanya hijama na mwenye kufanyiwa hijama, wote wamefungua. Hasa wakati huo, kwa sababu walikuwa wanatumia kuvuta kwa mdomo, kuvuta ile damu kama na pembe na hivyo walikuwa wanaivuta. Wasiwasi wenda mtu ikafanya nini, akavuta damu, hasa kwa wakati huo wa nyuma. Hata huko katika miji watu zamani, si zamani ya hivyo, tumekuta wengine wakifanywa hivyo na pembe, mtu anawekewa. Miji mingi ya pwani wakifanya hivyo. Uta wazee wetu, mtu anakuja mtu nyumbani anamfanyia hijama ya pembe, unaona. Baadaye siku hizi kuna ile ya vikombe na kuna nyingine nasikia ipo zaidi, sijui hapo. Ulimwengu unaendelea, bid'a ya katika mambo ya kidunia hakuna neno huko katika ulimwengu. Fa idha ihtajama ar-rajul, mtu akifanya hijama, wa dhahara minhu damun, na ikamtoka yeye damu, fasada saumuhu, imeharibika funga yake. Wa fasada saumu man hajamahu idha kanat bitariqati alma'rufa fi ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na atakuwa amefungua na atafungua yule mwenye kumfanyia hijama, yule aliyefanyiwa kwa sababu ametoka damu. Huyu mwenye kufanya huyu atakapokuwa ametumia njia inayojulikana katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, manake amevuta damu kwa kinywa chake, njia ilikuwa inatumika zamani, kwa sababu inahofiwa huenda alivuta damu ikapitiliza kuingia kwenye koo yake, afu yake ikawa amefungua. Wahia anna alhajima, naona yamusu qarurata ad-dam, kwamba yule mwenye kufanya hijama anavuta ile, yani kama kuinyonya ile chupa ya nini damu, au kile kikombe kile cha damu kinachowekwa. Wengine wanaweka kama chupa kikombe, wengine wanaweka pembe ile, ndio kama ile kile chupa cha damu anakivuta, anachokiweka katika mwili pale, au kama pembe au kama kadha, glasi ile pia anaiweka, wanafanya ni kwa glasi, anaivuta ile glasi ya nini ile ya damu. Amma idha hajama biwasitati alalati almunfasilati anil hajim, naona ama akimfanyia hijama kwa kutumia ala, vyombo vyenye kutengana na mwenye kufanya hijama, yani sio kwamba anatumia direct kufanya nini, kuivuta, yeye anamwekea kitu kinavuta damu, tofauti na yeye kufanya chochote katika kutumia kuivuta damu. Ikitumia chombo kama hicho, fa innal mahjuma yuftir, hakika atafuturu, atafungua yule mwenye kufanyiwa hijama, wal hajima la yuftiru, na mwenye kufanya hijama yeye hatofungua. Kama hizi njia, utaratibu unaotumika sasa huu nafikiri mnaofahamu. Baada ya hapo akasema Sheikh rahimahullah, wa idha waqa'at hadhihi almufattirat, yakipatikana mambo haya yenye kufunguza, yakitokea mambo haya yenye kufunguza, fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani, min saimin yajibu alayhi sawm, kwa mfungaji ambaye ni wajibu juu yake kufunga, kunawajibika kwake yeye kufunga. Maana mtu aweza kufunga kesi wajibu, sawa, si kama mtoto aweza kufunga ambaye hajafikia bale aweza kufunga, si wajibu wake. Tunazungumza yule ambaye ni wajibu kwake kufunga, kimtokea mchana wa Ramadhani, Tarattaba ala dhalika arba'atu umurin, yatapatikana juu ya hilo mambo manne. Ikitokea katika haya tuliyoyataja, mojawapo limemtokea mtu ambaye ni wajibu kufunga mchana Ramadhani, ikatokea mojawapo katika hayo, basi yatapatikana kwake yeye juu yake mambo mangapi? Manne. Kuna mengi, al-ithmu, kuna kupata madhambi; fasadu saumi, kuna kuharibika saum; wujubu al-imsaki baqiyata dhalika al-yawm, wajibu wa kujizuia sehemu iliyobaki ya siku hiyo mchana huo, na kuna wujubu al-qada. Mambo haya yatahusika katika haya tuliyoyataja, wajibu wa kuilipa siku hiyo. Sasa hapa atachambua vitu hivi vinne vitaingia wapi. Wa in kana alfitru biljimaa, ikiwa kule kufungua ni kwa sababu ya kufanya jimai, tarattaba ala dhalika amrun khamisun, litapatikana juu ya hilo jambo la tano. Hayo mambo manne, ikiwa kufungua kwenyewe kwa kufanya tendo la ndoa mchana Ramadhani, kuna jambo la tano litaongezeka, wa huwa al-kafara, nayo ni kutoa kafara. Mambo hayo manne, mtu amekula makusudi mchana wa Ramadhani, kendo kama shekhe atapata madhambi, sawa, atalazimika kujizuia mchana huo Ramadhani, palipobaki asiendelee kula, atatakiwa kuilipa siku hiyo. Na lingine nini? Ha? Funga yake imeharibika. Kwa hiyo ndio maana nasema ikitokea moja katika mambo haya yatapatikana mambo manne, lakini kwa mtu ambaye yeye alifanya jimai, sasa yeye atataki, kuna jambo la tano litaongezeka kwake ambayo ni nini? Kutoa kafara, ima aache mtumwa huru muungwana, au afanye nini? Akishindwa, sio achague. Kuna au ya takhyiri katika Qur'ani, ya khiyari. Ya khiyari ni iko wapi? Kwenye kiapo, sawa, kafara. Lakini huku mpaka ashindwe, hawezi kwenda hatua nyingine mpaka ashindwe ile hatua ya kwanza. Inawezekana ikawa kama sehemu ya harufu ya atfu tu, lakini sio ya kumkhiyarisha, sio hivyo. Walakin yajibu an na'lama, lakini ni wajibu kufahamu anna hadhihi almufattirati, kwamba mambo haya yenye kufunguza, la tufsidu sawma, hayaharibu funga, illa bishurutin thalathatin, isipokuwa kwa masharti matatu. Huyo tunayemwambia funga yake imeharibika, yapatikana masharti mangapi? Matatu. Alilmu, kwanza awe anajua. Kwa hiyo hukumu haiwezi kuenea watu, na hii nukta vitu muhimu sana, masala ya kutoa hukumu mpaka masharti yakamilike na vizuizi vifanye nini, viondoke. Sababu mtu anaweza kufanya jambo kama msikitini akafanya jambo la kimakosa, sawa, ukamwambia mtu yule mtu wa bid'a nini afanya jambo la kimakosa. Hapana, watu wote inawezekana tunafanya, kwa sababu si kwamba mambo mengine bado mengi hatuyajui, lakini iliyokuwa ahsan ni mtu kufanya nini, kumfahamisha jambo hili bwana liko kadha kadha, fanya hivi na hivi na hivi. Au mtu ule mtoto mdogo tu mwenye ambaye madufu lake ndamuuliza, mwangalie mtoto yule mtu wa bid'a wala hajui chochote, maskini ya Mungu. Hukumu haitoki kama hivyo. Hukumu haitoki kama hivyo. Hukumu ni baada ya mtu kuwa umemsimamishia hoja, umeelekeza, na yeye kama ana shubuha zake anafanya kadha, ndio itoke hukumu. Kiwezi kuwa hukumilia tu watu wote kwamba kadha kwa mfanya makosa fulani wote si Waislamu, wote si kadha. Hapana. Inawezekana mtu kaenda kumwambia mimi nilikuwa sijui, kumbe ni hivyo ustadh, basi mimi niko pamoja na wewe. Au utamwambia wewe Muislamu? Utamwambia hivyo, utamrudishia ule Uislamu wake. Mpaka mtu kwanza umbainishie. Kadhalika watu wote walikuwa hivyo. Inawezekana wakati huo ulivyokuwa mtu angekwambia hivyo ungepigana, sio? Lakini sasa kadhalikum kuntum min qablu. Kwa hiyo watu kuhurumiana na kufahamu pia mfano mambo kama haya. Kwa hiyo pamoja na kwamba kweli mtu inawezekana amekula, amefanya tendo la ndoa mchana Ramadhani, je, wakati gani tutahukumilia kumpa yale mambo mangapi? Yale manne. Sheikh anasema yale kuna masharti matatu. Kwanza alilmu, Kujua, yule anayefanya amefanya kwa kujua. Adhikru, kukumbuka. Kama atafanya kwa kusahau, amekula akamaliza sahani yote, akanywa na juisi mfano huko, leo si Ramadhani mosi, maana Ramadhani mosi ndio inasema inawachanganya watu. Inawachanganya vipi sasa? Itachanganya vipi na Ramadhani imeingia? Eh? Mbona uchanganyikiwe Idi mosi ukaendelea kufunga? Sasa si masala tu kwamba unajua huu mwezi wa ibada umeshaingia, unaanza kufunga, hamna habari ya kuchanganyikiwa. Kwa hiyo kukumbuka, kama amesahau, sheria pia imemsamehe. Kadhalika al-irada, afanye kwa nini? Irada ni nini? Kwa matashi yake, sio kama amelazimishwa mtozo nguvu. Amefanya kwa matashi yake yeye mwenyewe, ndio alifanya kwa kutaka yeye mwenyewe amefanya hivyo. Fa idha tanawala as-saimu shay'an min hadhihi al-mufattirat, atakapofanya au kula mwenye kufunga kitu chochote katika mambo haya yenye kufunguza, jahilan, kwa ujinga, au atakapofanya tuseme hivyo kwa ujinga, fasiyamuhu sahihun. Kwa sababu nini? Hakuna ilmu. Funga yake iko sahihi kwa sababu hapana ilmu hapo. Sawaun kana jahilan bilwaqti, ni mamoja alikuwa mjinga kwa wakati, anakujua ule wakati, kama yule tuliyosema amefanya nini, amekula daku akijua kwamba wakati bado upo, lakini alfajiri imefanya nini, imeingia. Kwa hiyo ni jahilan bilwaqti, hawezi kuambiwa funga yako imebatilika. Au amefungua akijua jua limezama, kumbe mawingu tu, baadaye mawingu yameondoka na bado saa 11:30 sio, na yuko mazingira labda huko mbali. Kwa hiyo ni jahilan bilwaqti, mjinga kwa ule wakati. Ni mamoja alikuwa mjinga kwa wakati, au kana jahilan bilhukmi, au ni mjinga kwa hukumu, hajui kwamba hukumu yake ni nini, jambo hili kulifanya mchana wa Ramadhani hukumu yake ni nini, afahamu hivyo. Wapo watu wengine wanafanya hivyo. Kuna bwana mmoja miaka mingi imepita, madarueshi hapo, umeelewana. Kuna darueshi mmoja mkubwa kule Tanzania bara maarufu, anakuja maarufu zamani pia kwa Kenya, ametembea tembea sana. Aliwahi kuswali msikiti mmoja Ijumaa na khatibu, kuna shekhe mmoja shafariki, akazungumzia masala ya kufanya jimai mchana wa Ramadhani. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Alipomaliza yule darweshi yule akaja kumwambia yule shekhe kwamba wallahi mambo haya mimi nilikuwa sijui, ndio kwanza nimesikia leo. Anamwambia yule shekhe, akasema mimi jana tu bwana nimekaa na mke wangu mchana Ramadhani, jana tu. Anamsimulia yule shekhe aliyetoa khutba, anamwambia hivyo, akaambia hukumu yake ni 1 2 3. Yule bwana akaenda akafunga huko, akarudi akaja kumwambia yule shekhe, nimemaliza miezi miwili ya kufanya nini, ya kufunga. Yule darweshi yuko mpaka leo, mzee sana tu, mtu mzima. Yule shekhe ameshafariki sasa. Namfahamu yule shekhe na jina lake pia nilijua. Alikuwa Lindi mjini pale, pana msikiti huko stendi, ndio ilitolewa hutuba pale na huyo shekhe wakati huo. Kwa hiyo kuwa watu hawajui usishangae. Unaweza kwenda sehemu mtu ikawafahamu hilo kwamba ati mtu akifunga asifanye tendo la ndoa na mkewe mchana wa Ramadhani. Ramadhani iliyopita, hii Ramadhani iliyopita, kuna kijana mmoja nilipigia simu mwanzoni mwa Ramadhani. Mimi nilikuwa Lamu Ramadhani, yeye yuko Tanga, yuko na mwenzie. Bwana, tumekupigia simu, ambie huyu rafiki yangu ana swali. Sawa. Asa ustadhi, mimi bwana nina safari, ninasafiri wiki mbili. Sasa huko ninaenda, mke namwacha hapa, nitakuwa peke yangu. Sasa mimi nimefanya tendo la ndoa na mke wangu Ramadhani tuzungumza. Si Tanga mjini tuzungumza, kwani uko shamba, si kwamba ni huko kijijini. Haya mambo msione hivi yafanyika. Sasa ambie imekuwaje mtu mambo hayo sema, ninajua, lakini sasa kule ninakoenda nitakuwa sikai na mke siku nyingi hayo. Lakini sasa vipi mtu zungumza hivi? Vipi mambo haya katika dini? Kwa hiyo mimi nikuambie vipi sasa? Nitabadilisha maneno.
Utatakiwa kufunga miezi miwili mfululizo baada ya kumalizika Ramadhani. Sasa mimi nilikuwa ninajua sasa ndio hivyo. Hakuna naambia kauli ni hiyo hiyo, utafunga miezi miwili mfululizo, hakuna jambo lingine la kufanya, hakuna mtumwa huna, utafunga. Kama ungekuwa umeshindwa kweli kufunga, utaambiwa ulishe nini? Maskini 60. Hutokwenda kwenye kulisha maskini 60 mpaka uonekane umeshindwa kufunga. Na wewe waweza, kwa sababu ni kijana na humu. Ramadhani iliyopita tuzungumze. Kwa hiyo hilo jambo lipo, watu wanaenda kuoa mwezi 20 huko Shaabani, kitufikia mashakili bure. Sasa tubidi ushinde msikitini kama ni hivyo. Lakini watu inawatokea, na wengine wanaweza kunyamaza kimya, lakini imewatokea wamenyamaza kimya, hawasemi, lakini bado jambo hilo liko hivyo katika sheria. Lakini wengi katika vijana haya matatizo yanawatokea. Lakini watu wasicheze na sheria ya Uislamu, wasifanye namna hiyo. Sasa kama ni hivyo, tutakuamini vipi kwenye juisi kwamba hujawahi kunywa? Uko peke yako mwenyewe. Tutakuamini vipi sasa? Usitie shaka hivyo. Na wengine wa usafiri wakaenda kufanya miji mingine huko, mambo ya balaa. Zamani wakisema hivyo kwamba watu wanakimbia waenda huko bara, waenda kula. Sijui kama mpaka sasa mpaka huku pia wanaweza watu wanaweza ukala tu kwa kawaida, sijui. Maana yake mambo hubadilika. Mambo hubadilika, lakini ni jambo la hatari, watu wasifanye namna hiyo. Ni jambo kubwa mtu amefanya. Kwa hiyo Sheikh anasema angalia jahli inawezekana katika wakati, jahli ikawa katika nini? Hukumu. Tunafahamiana? Kwa sababu kuna mtu mwingine anawezekana akafanya tendo la ndoa na mkewe akijua kwamba jua limeshafanya nini? Limezama. Kumbe bado. Baada akajua atafanya nini? Si watu wanauliza hivyo kwamba je, jua likizama kabla sijala naruhusiwa kufanya tendo la ndoa na mke wangu? Ramadhani imekwisha, sio? Tangu funga imekwisha. Ile funga ishakwisha. Wewe unaweza ukala, unaweza ukanywa, unaweza kufanya tendo la ndoa. Sababu mwingine anasema mimi nimeanza na mke wangu kwanza. Maana labda tende hana wala maji hana, sio? Kwa nini? Lakini mke anaye. Sijui ilikuwa wapi, wako wapi sijui. Sasa sikula kwanza huko, kuna tatizo gani? Lakini hatujui, maskini watu wametofautiana kama madini ilivyokuwa fedha na dhahabu tuko tofauti. Kwa hiyo hata watu katika kuumbwa wako tofauti. Almuhim kwamba kama ni mtu ana ujinga katika wakati au ana ujinga katika hukumu. Sheikh akasema mithalu aljahil bilwaqti an yaquma ar-rajulu fi akhir al-layl, mfano mtu kuwa mjinga katika wakati, hakujua ule muda, ni kama vile mtu kusimama fi akhir al-layl, mwisho wa usiku. Sawa, an yaquma ar-rajulu fi akhir al-layl wa yadhunna anna al-fajra lam yatla, na anadhani kwamba alfajiri haijachomoza, anadhani alfajiri haijachomoza, lam yatlu, sawa sawa, haijachomoza. Fayakulu wa yashrabu, alafu akala na akanywa. Wayatabayanu anna alfajra qad tala'a, alafu ikambainikia kwamba alfajiri imechomoza. Fahadha sawmuhu sahihun, mtu huyu funga yake ni sahihi. Li'annahu jahilun bilwaqti, kwa sababu yeye si mwenye kuujua wakati, ni mjinga kwa ule wakati, ya kufahamu kwamba wakati alfajiri kwamba imechomoza. Mtu kama huyu ndo anazungumza jahil bilwaqti. Wa mithalu aljahil bilhukmi, na mfano mtu ambaye hakujua hukumu, an yahtajima as-saimu, ni mfungaji kufanya hijama, mfungaji, wa huwa la ya'lamu anna al-hijamata mufattiratun, na hali ya kuwa hajui kwamba hijama ni yenye kufunguza. Amefanya hijama lakini hajui kwamba kumbe kufanya hijama kunafunguza. Fayuqalu lahu, akaambiwa yeye, ataambiwa yeye, saumuka sahihun, funga yako ni sahihi. Amefanya hijama, hijama inafunguza, mimi sikuwa ninajua, basi funga yako sahihi. Lakini fahamu hivyo. Pamoja wanawachuoni wengine wanasema kwamba swala la hijama hadithi imefanya nini? Mansukh.
Mansukh. Wallahu aalam, lakini hiyo ndio yenye nguvu, ndio sahihi kwamba mtu kufanya hijama hakufunguzi, si mwenye kufanya hijama wala kufanya, isipokuwa ikiwa ametokwa na damu nyingi kiasi ambacho amekosa nini, amekosa nguvu mwili wake. Lakini kama mtu atafanya hijama kama katika hali ya kawaida, kama mtu kutoa damu, kama mtu kutoa, hakufunguzi mtu. Kwa hiyo suala hili la mambo ya hijama katika tarjama kwa imeandika, pamoja na kwamba kuna kauli kwamba hadithi hii ni mansukh, kwamba iliyokuwa sahihi kwamba kufanya hijama hakufunguzi. Ashartu thani, sharti la pili, sharti la kwanza awe na ilmu. Kwa hiyo tumeona katika ujinga aljahlu bilwaqti na aljahlu bil hukm. Sharti la pili an yakuna dhakiran, au yanakumbuka. Je, amekula, amekunywa, amfanya jimai wakati anakumbuka kwamba yeye amefunga? Wa dhiddu dhikri an-nisyanu, na kinyume ya kukumbuka ni kusahau, mtu ameghafilika. Falau nasiya as-saimu, law alisahau mfungaji, fa akala au shariba, akala au akanywa, fasawmuhu sahihun, funga yake ipo sahihi. Ashartu thalithu al-irada, matashi, mtu kuwa na utashi, yeye mwenyewe amefanya kwa nini? Kutaka kwake, maamuzi yake mwenyewe. Falau fa'ala as-saimu shay'an, lau mfungaji alifanya jambo lolote, min hadhihi almufattirat, katika mambo haya yenye kufunguza, bighairi iradatin minhu, pasi na kutaka yeye mwenyewe, pasi na utashi wake, wa ikhtiyari, na khiyari yake, fasawmuhu sahihu, alilazimishwa, alitezwa nguvu, funga yake ni sahihi. Aliftaru biduni udhrin shar'iyyin, mtu kufungua kula mchana wa Ramadhani bila ya udhuru wa kisheria, bila ya udhuru wa kisheria. Swali limekuja, aftartu yawman, anauliza muulizaji, nilifungua mimi siku moja fi Ramadhan, katika mchana wa Ramadhan, biduni udhrin shar'iyyin, bila ya udhuru wa kisheria. Fahal asumu al-yawma biyawmin wahidin, je, niilipe ile siku moja kwa siku moja nyingine? Sawa. Fahal asum al-yawma, je, niilipe ile siku niliyofungua biyawmin wahid, kwa kufunga siku moja nyingine, am bishahraini, au miezi miwili? Yani hajui, je, ile siku moja nitailipa kwa miezi miwili au kwa siku moja nyingine? Kwa sababu unajua katika mambo ya kisheria kuna hukumu za mtaani zimezoeleka, zipo. Umeelewana? Yani kama vile mtu utasikia mtu Muislamu akifanya zina na kafiri atohariki mpaka kwa bahari saba, maji ya bahari saba. Maneno sio, ni maneno tu yako hivyo hivyo. Yani si masala ya hukumu za kisheria. Si iko hivyo. Moshi wa bangi utoki miaka 40, maneno yani yako hivyo. Ndio maneno, mtu asije akafikiri kwamba ndo kama dini imesema hivyo. Sasa pia mtu kuna hadithi maudhui ya kutunga na imetoka ile lafdhi yake kwamba ukila mchana wa Ramadhani hailipiki siku hiyo. Zamani tukisikia wakisema misikitini, sijui nasemaje ile hailipiki hata kama utafunga maisha yote. Ipo la tamko fulani, lakini maneno ya kutunga, hata alivyokaa kaa unajua kwamba haya ya mitungo. Sawa, kama vile utulubul ilma wala bisin, kutunga hata yakivyokaa kaa tujua maneno ya mitungo. Mtume ambaye masahaba tafuta elimu China, yani yeye haingie ghair maaqul, sio wakati huo. Kwa hiyo wanachuoni wa hadithi maneno ukiyasikia hivi wanasema hivyo wenyewe kwamba yana harufu ya urongo, yani wanajua si kweli. Sababu mtume alivyo ni Mwarabu fasaha, ana namna ya kusema. Kuna maneno mengine ukiwa mtume hawezi kusema hivi, huyu mtu mwingine alisema hivi. Kwa hiyo kuna mambo kama haya hapo. Huyu unaona alivyouliza hivi, je, nilipe kwa siku moja au miezi miwili? Unaweza ukashangaa, lakini kuna watu wanaona hailipiki kabisa. Haya, hata kama ufunge maisha yako yote. Lakini sikia jawabu la shekhe, anasema idha kana fitruhu bighairi jima'in, Itakapokuwa kule kufungua kwake si kwa kufanya tendo la ndoa, tumeelewana? Si hivyo, fa inna alayhi an yatuba ila Allah. Tuna jawabu la kiilmu, inapasa juu yake kwanza atubie kwa Allah, masharti ya tauba yale, atubie kwa Allah, aweke azma aturudia, ajute, aondokane na, yani mfano kama hayo. Wayaqdiya al-yawma alladhi aftarahu, na ailipe ile siku aliyokula mchana. Hayo ndio majibu ya kielimu yako hivyo, ailipe ile siku, lakini atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini alifanya hivyo? Aljima'u fi Ramadhan, kufanya jimai katika mchana wa Ramadhan. Suali limekuja, rajulun jamaa zawjatahu fi nahari Ramadhana biduni inzalin, mtu amefanya jimai tendo la ndoa na mke wake katika mchana wa Ramadhani bila ya kuteremsha manii. Kweli zimekutana tupu mbili, lakini hakutoa manii. Wakana ya'taqidu, na alikuwa anaitakidi anna al-kafara, kwamba kutoa kafara au kafara itawajibika ala al-inzali, kwa kutoa manii, lakini kama manii haijatoka wewe huna kafara. Hilo swali lisikilizeni uzuri, alafu rudisheni kwenye ile nukta ya juu, jahli, aljahl bil waqt na jahli bil hukm. Yeye anajua kwamba mtu ukifanya tendo la ndoa ukatoa manii, wewe ndio utabidi utoe kafara, lakini kama hayakutoka manii hakuna kafara. Anajua hivyo, ai ya'lamu anna aljimaa, anajua kwamba kule kufanya jimai biinzalin, kwa kuteremsha manii, alayhi alkafara, itapasa juu yake kutoa kafara. Walakin, lakini la ya'lamu, hajui anna aljimaa biduni inzalin haram, kwamba kufanya jimai hata kama bila kutoa manii ni haramu, hilo yeye hajui. Kwa hiyo anajua amefanya jambo la halali, anafahamu kwamba ukifanya jimai ukatokwa na manii itabidi utoe kafara, lakini kama utafanya tendo la ndoa tuna mke wako mchana Ramadhani bila kutoa manii hakuna neno. Hakuwa anajua kwamba ni haramu. Kwa hiyo anaingia aljahlu bi alhukm, sawa ya kule juu. Jawabu la shekhe anasema idha kana hadha i'tiqaduhu, idha kana hadha i'tiqadahu, itakapokuwa hii ndio itikadi yake, ndio anavyojua hivi na kuamini, itakapokuwa hii ndio itikadi yake, itabidi tufanye hadha i'tiqadahu fa innahu la shay'a alayhi, hakipasi kitu juu yake, sababu ya hukumu hajui, ni mjinga. Wala qadaa, wala kulipa, hakuna kafara wala kuilipa ile siku. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah ta'ala aliposema, rabbana, e Mola wetu mlezi, la tuakhidhna, usitupatilize sisi, la tuakhidhna, usituadhibu, in nasina, tukisahau, au akhtana, au kukosea. Usituadhibu e Mola wetu mlezi tukisahau au kukosea. Na huyo mkosea haingii katika hukumu yote, hajui hukumu nini. Swali lingine, idha taaddada aljima'u fi yawmin, likikaririka tendo la ndoa kwa siku moja, amefanya zaidi ya mara moja kwa siku moja, au fi shahri Ramadhan, au katika mwezi wa Ramadhan amefanya zaidi ya mara moja, ima siku moja au ndani ya ule mwezi alifanya zaidi ya mara moja. Fahal tata'addadu hadhihi al-kaffara, fahal tata'addadu hadhihi al-kaffaratu, je itakaririka hii kafara? Yani itakuwa ni kafara mara nyingi, sio mara moja. Pia itajikariri ile kafara pia kama ile tendo la ndoa alilofanya. Aljawabu, Sheikh asema almashhuru fi madhhabi al-Imam Ahmad rahimahullah, iliyo mashuhuri katika madhhabi ya Imam Ahmad Annahu idha ta'addada fi yawmin, kwamba ikikaririka jimai katika siku moja, amefanya zaidi ya mara moja, walam yukaffir anil jimai alawwal, na hakutoa kafara ile jimai ya kwanza. Mfano amefanya asubuhi lakini hakutoa kafara, labda hakuacha mtumwa huru, akaja kufanya tena kabla ya kwanza hajafanya kafara, kafahu kafaratun wahidatu, itamtosheleza kafara moja ikiwa hakuitolea kafara ile ya kwanza. Lakini kwa maana kama alikuwa amefanya alafu akaambiwa akatoa kafara, alafu akafanya tena mchana wake, hiyo ni kafara nyingine katika madhhabi ya al-Imam Ahmad anasema hivyo. Wa in ta'addada fi yawmaini, na ikikaririka tendo hilo kwa siku mbili, leo alifanya na kesho yake alifanya, lazima hu likulli yawmin kafaratun, itamlazimu yeye kila siku kafara yake inajitegemea. Lianna kulla yawmin ibadatun mustaqilla, kwa sababu kila siku ina ibada yenye kujitegemea, ibada inajitegemea kila siku. Lakini kwa siku moja inategemea, je, ya kwanza alitoa kafara au hakutoa. Yeye amejibu madhhabi ya Hanabila, wanaona hivyo, wanasema hivyo wanachuoni kwamba lau kama amefanya mara nyingi lakini hakutoa kafara, basi kafara moja tu itamtosheleza. Umurun laysat min mufattirati as-siyami, mambo ambayo si yenye kufunguza, si yenye kuvunja saumu, mambo ambayo si yenye kuvunja saumu, yani mambo ambayo hayavunji saumu. Asiwaku, kupiga mswaki, wa maajunul asnan, sawa na dawa ya meno, kutumia dawa ya meno, walkuhlu, kupaka wanja, walqutratu, na kujitia dawa ya matone katika macho au masikio, kujidondoshia dawa ya matone kutra, machoni au masikioni, watibu, na kujitia manukato. Mambo hayo hayafunguzi. Swali, ma hukmu istimali asiwaki lisaimi ba'da zawal? Sababu baadhi ya vitabu vinasema likishakuwa limetoka jua, hasa mchana limepinduka jua, usipige tena mswaki. Swali limekuja, ni ipi hukumu ya kutumia mswaki, kupiga mswaki kwa mfungaji baada ya kupondoka jua? Lishasogea kwenye dhuhuri huko pengine. Anasema Sheikh rahimahullah, istimalu siwaki lis-saimi qabla az-zawali wa ba'da az-zawali sunnatun, kupiga mswaki kwa mfungaji kabla ya kupondoka jua na baada ya kupondoka ni sunna, yote ni sawa tu, kabla au baada. Kama huwa sunnatun li ghairi, kama ilivyokuwa ni sunna kwa mwingine asiyefunga, sio yeye na huyo sawa tu. Lianna al-ahaditha ammatun fi istimali siwak, kwa sababu hadithi ni zenye kuenea sawa katika kupiga mswaki, hazijasema mtu fulani fulani asipige mfungaji, zimewaenea watu wote. Walam yastathni minha saima, wala hazikumvua katika hizo hadithi au lam yustathna, hakuvuliwa minha katika hizo hadithi ingekuwa saimun. Lam yastathni an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakuvua mtume sallallahu alaihi wasallam minha katika hizo hadithi saiman, kumvua mfungaji kabla zawali wala baadahu, sawa sawa ni kabla kupondoka jua au baada yake, hakumvua hivyo. Alio mswaki sunna kwa watu wote tu. Ma hukmu istimali ma'juni al-asnani lis-saimi fi nahari Ramadhan, ni ipi hukumu ya kutumia dawa ya meno kwa mfungaji katika mchana wa Ramadhani, akapiga mswaki kwa kutumia dawa? Sheikh anasema istimalu al-ma'juni lis-saimi fi Ramadhana, Wa ghairi, kutumia dawa kwa mfungaji mwenye kufunga katika Ramadhani na miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani. La ba'sa bihi, hapana ubaya, hapana vibaya kwa hilo, lakini anasema idha lam yanzil ila ma'iddatihi, itakapokuwa ile dawa haikushuka kwenda katika nini? Maiddati nini? Katika nini? Maidda nini? Naam? Katika matumbo yake. Matumbo yake, katika tumbo kuna matumbo. Sio hivyo? Katika tumbo kuna nini? Machango. Ndo maidda, ndo hiyo sasa. Kwa sababu kama imepita hapa, wanasema inakuwa ni nyepesi sana kupenya. Ladha yake utakuwa umeshaisikia kwenye nini? Kwenye koo. Haraka sana dawa zile zina tabia hiyo ya kupita haraka, utasikia ladha yake. Kwa hiyo Sheikh anasema lau kama una hakika haitoteremka kwenda katika matumbo huko sawa, lakini kama una wasiwasi usitumie dawa, usitumie dawa. Walakin asema al-aula, walakin al-aula, lakini iliyo bora adamu istimali, kutotumia hiyo dawa, kujiondoa kwenye shaka mtu, lianna lahu nufudhan qawiyya. Unaona, sema hivi kwa sababu ina nguvu sana kupenya kwa nufudha, inapenya kwa nguvu sana. Kwa hiyo mtu kujiondoa kwenye shaka, achane nayo, achane nayo. Lianna lahu nufudha, kwa sababu ina nini? Nufudhan, nufudhan ni kupita kitu kile, inapita kwa haraka sana. Qad yanfudhu ila alma'idda wal insanu la yash'uru bihi, huenda ikapenya kwenda matumboni na hali ya kuwa mtu hajui, hali ya kuwa mtu haisi hivyo. Huenda ikapita kwenda matumboni na hali ya kuwa mtu hajui, haisi hivyo kwamba imepita. Tayib. Kwa hiyo iliyokuwa aula ni kuiacha. Qad yanfudhu ila almaidda wal insanu la yashuru bihi. Sual, ma hukmu alkuhli lisaim, ni ipi hukumu ya kupaka wanja kwa mfungaji, kujipaka wanja? Mwanamke na kwa mapambo yake mtu kujipaka wanja mwanamke. Mwanamume anaweza kupanga kwa tiba, akapaka kwa tiba. Sio mwanamume ajipaka wanja humu sasa, labda kama ameambiwa tiba ni hivyo, lakini hayo mapambo. Kama vile ilivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akipaka ndani ya macho wakati wa kulala, sababu inavuta uchafu. Katika Shamail Muhammadia imetajwa hivyo, kujipaka ndani ya macho kwa ajili ya kuvuta uchafu. Lakini mtu kwa mwanamume umejipaka humu pembeni, umejipaka, si kweli kwa mwanamume anafanya hivyo. Zamani ilikuja mambo ya kujisomea watu vitabu peke yao. Kuna wakati ilikuja mambo ya sunna kupaka wanja, sunna kupaka hina. Nyinyi vijana nyinyi wengine nyinyi sidhani kama mlipata na hilo. Nani anakumbuka? Sika watu wapaka utakuta asubuhi majipaka hina sunna, kwa hivyo sijui. Nasikia unajua mambo mengine unaweza baadaye ukijua ukawa ukumbuki uliyajuaje wakati ule, yani kila ukijaribu kukumbuka ilikuwaje huwezi kupata shida yake kwamba ilikuwaje ukafanya hivyo. Lakini ilikuwa ni hivyo, watu wanafanya sunna wanja, watu kujipaka. Na wengine mpaka sasa tablighi ninaona pia wengi wanafanya fanya hivyo. Naona hivyo.
Sijui katika kundi ikoje, lakini na wengi wanafanya hivyo. Lakini mtu anapaka kwa tiba, hasa wakati wa kulala kule imekuja hivyo, katika mtu anapaka ndani kwa sababu ya wengine upaka watoto, kwa sababu kuna namna fulani mtu anaweza kuwa kuogopa mambo ya hasad na nini, hiyo ipo pia, wanapaka watoto. Si masala ya nyota na mwezi, hiyo watu hufanya, lakini azungumzii hivyo. Kwenye mashavu humu pia kuna namna fulani watoto wanakuwa na uzuri fulani usoni, unaogopiwa kufanya kuhusudiwa na mfano kama hayo. Kwa hiyo ni ipi hukumu ya kutumia wanja kwa mfungaji? Walqutra, na matone, fil aini, katika macho au jicho, wal udhun, na sikio, wal anfi, na pua, kutia matone dawa hiyo. Sheikh asema la ba'sa ala saimi yaktahil, hapana ubaya kwa mfungaji kupaka wanja. Wa an yaqtura fi ainihi, na kujitia matone katika macho yake kama vile alivyojitia wanja, na kujitia matone katika macho yake. Tayib, hapana ubaya katika hilo. Wa an yaqtura fi ainihi wa an yaqtura kadhalika fi udhuni, na kujitia matone katika masikio. Hatta wa in wajada tu'mahu fi halqihi, hata kama akipata ladha yake katika koo yake hakuna ubaya, kwa sababu wanasema kwamba hiyo sio njia ya kupita chakula kwa kawaida, itakuwa haifai kitu kikipita kwenye njia ya chakula au sehemu inayotumika kupitishia pia chakula, unazungumza kama puani, lakini wasema sikio hakuna njia kwenda kwenye koo, wala macho kwamba kuna njia kwenda kwenye koo, isipokuwa pua inatumika kulishia. Kwa hiyo kama itakuwa lile tone la sikioni au machoni, hata kama utapata ladha katika nini, katika koo yake, hakuna neno. Lakini kama itakuwa ametumia puani, hiyo itafunguza, kwa sababu inatumika mtu kulishia, sawa, kutilia mipira mtu kama ana kutumia njia ya kula au kunywa. Ndio bwana Sheikh anasema la ba'sa, hapana vibaya, ala saimi an yaktahil, kwa mfungaji kujipaka wanja, kujitia wanja, wa an yaqtura fi aini, na kujitia matone katika jicho lake, wa an yaqtura kadhalika fi udhuni, amtajia jicho na nini na sikio. Hatta wa in wajada tu'mahu fi halqi, hata kama atapata ladha yake katika koo yake, kooni, fa innahu la yuftiru bihi, hafungui kwa hilo, hafungui yeye kwa hilo. Amma law qatara fi anfihi, lakini lau kama alijitia matone puani mwake, fadakhala jawfahu, alafu yakaingia katika nini, koo yake na tumboni kwake, sababu jaufi kwanza kwenye uwazi wa ndani ya koo wote mpaka tumboni, ikapita pale akapata ladha za kwamba kuna ladha ile dawa aliyojitia katika pua, fa innahu yuftiru in qasada dhalik, atafungua ikiwa amekusudia hilo. Lakini kama ili pitiliza bila makusudia hakuna neno. Kwa hiyo utakuta kwamba tahadhari inayotolewa ni katika dawa ya nini, matone ya puani, sababu ni kuna manfadhi, ipo njia ya kwenda katika koo, lakini macho na masikio wanasema hakuna manfadhi hiyo ya kufika huko. Halistinshaqu tibi, istinshaqu at-tibi kalbakhuri, kumeza ni manukato. Inawezekana mpulizo manukato ukasikia kama ladha, muda mwingine unaweza ukajitia wewe mwenyewe manukato ukapata ule uchungu wake katika kinywa chako, sio ndio? Inasema istinshaqu, kama mtu amevuta ile manukato yale. Kalbakhuri at-tibi, kama vile bakhuri. Bakhuri nini? Bakhuri nini?
Udi, mtu amechoma udi alafu ule moshi ulivyotoka mtu akavuta kinywani mwake. Waludi, muudi ule mti kalbakhuri waludi, au mtu amechoma ubani, sio ubani wa kutafuna, amechoma ubani, nyingine zakachoma ubani ukatoa moshi. Yuathiru ala saim, je, unaathiri kwa mfungaji? Yufsidu saumahu am la, unatengua funga yake au hapana? Manukato umepata ile hewa yake ulipuliza ile perfume imeingia kinywani, au bakhuri, mtu amechoma udi, sawa na mfano wake, amefukiza. Je, moshi ambao amemeza kinywani mwake unaathiri katika saumu yake? Yuathiru. Sheikh rahimahullahu ta'ala anasema al-atyabu allati laysa laha jurmun, manukato haya, mafusho yote haya yanaingia hii, ambayo hayabebi jurmun, kama tukisema kitu gani? Yani ukiachilia moshi, sawa, moshi si kama hewa hiyo, eh? Lakini hakuna chembe chembe zozote. Jurmu ni kama kitu sasa, yani kuwa na kitu, achilia moshi ni hewa, lakini kuwa kuna kitu kama chembe au tembe zile, ndo anakusudia jurmu. Kwa hiyo ni kama mafusho tu au manukato, lakini hayana chembe chembe zozote ambazo imebeba ule moshi unaovuka, lakini kuna chembe chembe kiasi ukimeza utakuwa umeza zile chembe. Achilia moshi, lakini kuna kitu kama chembe chembe fulani ziko. Kama itakuwa yale manukato na mafusho hayana kitu hicho, ndio anachokusudia Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Al-atyabu allati laysa laha jurmun yadkhulu ila al-anfi, hayana jurmu kama chembe chembe ambazo zitaingia puani. Fahadhihi la tufattir, hazifunguzi kama ni moshi tu, mujarrad wa moshi. Wa amma al-bakhuru alladhi lahu dukhanun yatasaadu, ama bakhur hapa, afwan, hapa alikuwa anazungumzia atyabu ya manukato, hizo perfume zitaingia hivi, sawa, au hizo perfume, achilia mambo ya moshi moshi, anakusudia manukato, aina zote za manukato, perfume zote, sawa, kama hazina chembe chembe zozote, ni mujarradi wa kama hewa tu ukipuliza hivi ikaingia puani, hakuna neno, haifunguzi. Alafu akaja kuelezea sasa mafusho. Wa amma al-bakhur alladhi lahu dukhanun yatasaadu, hii ni mambo ya moshi sasa. Ama bakhur, mafusho ambayo yana moshi ambao unapanda, kwa maana unatoka moshi alafu mtu anaweza kuvuta kinywani mwake au puani mwake ukaingia. Fa innahu idha stanshaqahu al-insanu hatta wasala ila jawfi, akiumeza mtu mpaka ukaingia kwenye koo yake, yuftiru bidhalik, yuftiru bidhalik, atafungua kwa hilo. Tofautishe manukato na masala ya nini, mafusho. Mtu ametumia mambo ya udi, vitu vyenye moshi moshi, yani yote bakhuri, vitu vyote vyenye moshi, kutoa moshi, kwamba kuna moshi unapanda alafu unaweza ukauvuta puani mwako. Zile manukato labda iwe na kitu katika chembe chembe, atafungua. Li'annahu lahu jurman yadkhulu ila aljawf, sababu anasema ule moshi una jurmu, tofauti na perfume ukipuliza haina jurmu, lakini moshi una jurmu, ipo kitu kinachoingia katika jawf. Wa amma mujarradu at-tabakhuri bil'udi, ama mujarradi wa kujifusha kwa udi tu ule ambao wala hakuna moshi ambao utaumeza, kujifusha tu, fahadha la ba'sa bi, hakuna ubaya wowote. Lakini kama utatia aina za mafusho ambayo utapanda moshi wake mpaka utaweza kuumeza, lakini huu moshi ambao unaishia hapa hapa tu, ukichoma wala hauendi mbali, sawa. Mti wa kama muudi ule ukichoma wala moshi wake hauendi mbali, utaishia pale pale, lakini moshi ambao utatoka mpaka ukauvuta huo utafunguza. Tofautishe Vitu viwili alivyovisema. Muda mwingine mtu unaweza ukatia manukato, ukatia kama nini udi, ukachoma udi, ukakuta kwamba wala hakuna athari ya moshi, wewe mwenyewe haukukeri pia. Lakini kuna moshi mwingine unakuwa umechoma, lakini umebeba kitu katika huo moshi, kwa sababu ule udi asili yake yale ule moshi unavotoka unatoka kitu katika ile udi, ndio moshi ndio unavotoka. Kwa hiyo kama ile ladha unaweza ukavuta ukuta una ladha fulani, kwa maana una kitu umebeba ule moshi, ndio maana ukapata ukasikia ile ladha na kitu kipo. Kadhalika bal'u riqi, kumeza mate, ameitaja Sheikh hiyo hukumu ya kumeza mate. Walbalgham, udenda, wanukhama, kohozi, makohoo, yote hivyo, sio mtu akameza, nini hukumu yake hali ya kuwa mtu amefunga as-saim? Kuna sehemu katika Sharh al-Mumti' ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah alisoma, anasema kuhusu kumeza kohozi, akasema katika madhhabi ya Hanbali mtu mwenye kumeza kohozi lake amefungua, lakini iliyo sahihi hajafungua. Kuna sehemu amesema hivyo, kwa sababu watu wengine wanasema kwamba nyinyi mnasema hakuna kufuata mashekhe, lakini hata wa mashekhe wenu wana madhehebu yao pia. Lakini ukitaka kumjua Sheikh Ibn Uthaymeen hayo anayozungumza, soma Sheikh al-Munti anavyosema. Anaweza kuzungumza kitu sasa akasema hiki kiko hivi, hii ni kwa mujibu wa madhehebu ya Hanabila, lakini sasa dalili sahihi haziko hivi. Akaunga mkono madhehebu ya Kishafi na anasherehesha kitabu cha nini Sheikh Hanabi. Sasa utasema vipi mtu? Hapana, wao hawako hivyo, hawako hivyo. Kwa hiyo haliriqu yufattiru as-saima idha bala'ahu, je, mate yanamfunguza mfungaji akiyameza? Aljawabu, arriqu la yufattiru as-saima idha bala'ahu, mate yamfunguzi mfungaji akimeza. Ma hukmu bal'i as-saimi albalghama, ni ipi hukumu ya kumeza mfungaji udenda au nukhama au makoho akameza? Ipi hukumu? Sheikh Albalghamu au nukhama idha lam tasil ila alfami fa innaha la tufattir. Hii madhhabi ya Kishafi ukisoma kitabu Minhaji eleza hivi vya Imam Nawawi. Haya maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen hivi kwamba mtu amefunga, wanaelezea katika uzi, kama uzi ule mtu anadunga sindano uzi, ameutia mate. Si mara nyingine mtu anautia mate uzi, sawa, ameutotesha mate yake, alafu akaudunga sehemu, alafu akaurudisha tena, uenda ataka, alafu yale mate ya mwanzo akayameza, amefungua, sababu kitu kimetoka nje amekila. Kadhalika kohozi lake mtu alilitoa mpaka nje ya midomo yake, alafu akalirudisha tena, amefungua. Lakini kama liko ndani tu akalimeza, basi itakuwa haipendezi tu, kwa sababu ni uchafu, sawa. Kama vile mtu amebanwa na kiu kikali, amefunga, akayakusanya mate mdomoni, afu hakuna neno, si huko huko hajatoka kokote, ni yeye mwenyewe tu amefanya maarifa yake huko huko, hakuna neno katika hilo. Haambiwi mtu kwamba amefanya nini, amefungua. Kwa hiyo Sheikh hapa anachosema albalghamu, udenda anazungumza, an-nukhama, albalgham mate mazito mazito, umeelewana? An-nukhama makohozi, yani idha lam tasil ila alfami, ikiwa hayakufika kwenye midomo, humo ndani kinywani, midomoni, midomo hii yametoka nje, fa innaha la tufattiru, hayafunguzi vitu hivyo vifunguzi. Fa in wasalat ila alfami thumma ibtala'aha, unaona, lakini akifika kwenye midomo alafu akayameza, akarudisha tena akameza, fa fihi qawlan li ahli alilm, kuna kauli mbili kwa maulama wanachuoni. Minhum man qala, wapo katika hao waliosema innaha tufattir, inafunguza. Wa minhum man qala la tufattir, na wengine wasema haifunguzi.
Wa idha ikhtalafa alulama, sio Sheikh anasema wakiikhtilafiana maulama, falmarji'u alkitabu was-sunna, marejeo ni Qur'ani na Sunna. Wa idha shakakna fi hadha al-amr, na tukitilia shaka katika jambo hili, hal yufsidu al-ibadata au la yufsiduha, tukiwa tumpata shaka kwenye jambo lolote, tukiwa tumpata shaka kwenye jambo, je, linaharibu ibada au haliharibu? Fal aslu adamu al-ifsad, asli haliharibu, ndo asli. Hiyo ni kaida Sheikh ametupa faida kwamba hii iko hii asli haiharibiki. Wa binaan ala dhalika, na tukijengea juu ya msingi huo, fayakunu bal'u nukhamati la yufattir, inakuwa kumeza kohozi hakufunguzi. Hivyo ndo wanavyoeleza wanachuoni, isipokuwa kwa sura ile. Sasa kwa yeye anarajihisha nini? Kwamba hata kama likitoka wapi nje, kwenye hizo kauli mbili, bado Sheikh anasema bado alifanya nini? Halifunguzi. Labda ulichukue mahali ule sasa, kwa sababu kama hivyo lakini kule wanasema hivyo katika Al-Minhaj, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah anasema kwamba likitoka nje ukarudisha tena, sababu limeshaondokana na wewe kuwa kinywani, sasa limeshatoka kinywani, alafu ukarudisha tena, utakuwa umefungua. Inshallah tusimamie hapa. Barakallahu fikum. Kwa hiyo tutakuja kuendelea kuhusu tadhawuq at-ta'ami wasibaha, kuogelea baharini, kuonja chakula, kusukutua, kupandisha maji, haya masala mengine, funga za mgonjwa, tutakuja kuona masala ya mgonjwa yanakuwaje. Kadhalika siamu msafiri ipo, mwenye hedhi na nifasi, mama mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, funga kwa watoto wadogo, namna ya kulipa qadha, kulipa saumu. Haya tutakuja kuyaona inshallah katika darasa zijazo. Na hizi nukta zote tumeandika makala za Kiswahili katika hili, lakini sisi tusome hii iliyokuwepo, sasa ndio uzuri. Allahu ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.